Tunachoomba jamani, tuombeni zahanati ijengwe haraka. Ndio kitu tunachoomba sana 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 sana, maana mpaka siku tumesimamisha msafara sisi wanakijiji kwa sababu ya hii zahanati Boza, Madanga na Bushiri, na tunaenda wa miguu kwa sababu wengine hali zetu za chini, hatuna uwezo. Bodaboda kuambia 3000 kwenda na kurudi 6000. Mwanangu anaumwa kula, natakiwa nikatoe pesa. Je, nitaenda toa nini nikishatoa hiyo 3000 au 6000?
Sisi bwana, hapa kijiji chetu cha Mwembeni tuna changamoto kubwa sana ya zahanati. Kaka zangu, sisi tutamani kuzaa lakini twashindwa. Twaomba huyu Mheshimiwa Rais atufanyie mpango na sisi, azidi kuongeza changamoto, tupate hospitali. Twashindwa kwa sababu zahanati iko mbali. Wakuta umebeba mimba, hali yenyewe ngumu. Boda boda ataka 3000, 3000 ndani huna. Waenda kwa miguu. Saa hizo nyongo zishakushika, mara waweza uzalie njiani, athari za hapa kwa pale, twagombana na waume zetu, wanaume wataka watoto, sisi twashindwa kuzaa kwa sababu ya zahanati.
Nimewapa milioni 10. Mmetumia kiasi cha fedha. Mna milioni 7 kwenye akaunti. Mambo hayaendi, mnasubiri ahadi za watu wengine mpaka zikamilike. Nyinyi naingia kwenye akili. Kwa nini msingetumia zilizopo wakati ahadi mnaendelea kukusanya ahadi za watu wengine? Ni uzembe tu, hakuna kingine. Ni uvivu wa kufikiri. Ndugu zangu, taifa hili lishatoka huko. Mheshimiwa Rais anachokihitaji ni kuona watu wanaondolewa adha kutembea umbali mrefu. Wewe unajisikiaje kumuona mama kama yule akiumwa na kichwa atoke hapa atembee kilomita 4 aende Bushiri, atembee kilomita 4 aende Boza? Wewe kama kiongozi unajisikiaje? Lazima muonee watu huruma. Lazima mjue mmepewa majukumu ya kusaidia watu, wasaidieni watu.
Wajibu wangu kama kiongozi mkuu wa serikali hapa wilaya ya Pangani ni kuhakikisha kusimamia miradi yote ya serikali ambayo inatekelezwa katika wilaya yetu ya Pangani, ile ambayo fedha zinatoka kutoka serikali kuu ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analeta fedha nyingi hapa Pangani. Mimi nitahakikisha nazisimamia kikamilifu na wenzangu kuhakikisha fedha zile za miradi ya maendeleo zinakuja na zinatumika kwa shughuli ambazo zimepangiwa.